Bana, mara baada ya mnyama Simba Sports Club kushusha kipigo kizito kwa Dodoma Jiji. Tuko na Roger Simba tuzungumze mawili matatu. Roger, kwema ndugu yangu?
Kwema kaka, mambo anaenda.
Mambo anaenda? Umeshusha kipigo kizito mwamba.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata point 3 kwa magoli 6. Jambo zuri, jambo jema, sababu ligi imekuwa ngumu, ligi imekuwa ya ushindani. Simba kila game anakuwa anapaniwa sana, kwake ni finali. Kwa hiyo kwenda tupata point 3 kwa ushindi mnono, jambo zuri. Ili kuelekea kukimbia katika swala la ubingwa. Unajua sasa hivi mambo yashakuwa mengi kwenye ligi yetu. Fitna nyingi, mipango mingi, ujanja mwingi. Kwa kupata pointi 3 na goli 6, jambo zuri, jambo jema. Mimi nashukuru sana wachezaji wangu, benchi la ufundi kwa ujumla. Jana wamepambana kadri ya uwezo wao, na mimi na imani mashabiki na wapenzi wadau wote wa Simba jana wamefurahi ili kupata pointi 3 na goli 6. Ni goli ambazo nyingi sana. Watu walitegemea game itakuwa ngumu, itakuwa tough kwa sababu ni tawi la nani? GSM. Kwa hiyo matawi yote ya GSM yanakuwa kwa Simba ni tough, ni ngumu. Lakini jana nimeona vijana wamepambana, wamejitoa kadri ya uwezo wao, pata pointi 3 na goli 6.
Ulitegemea goli 6 hizi?
Nitegemea sababu walikuwa wanaongea sana Dodoma Jiji. Walijua hii game itakuwa kwao nyepesi, wakapata ushindi. Lakini Simba walipambana wakaonyesha ili kuonyesha kama wao Simba ni timu kubwa, ushindi hata kwao. Kwa hiyo kupata pointi 3 na ushindi mnono tumefisha kidomodomo. Mimi nakwambia safari Simba apita wakati mgumu sana. Kila game kwao ni ngumu. Kila game kwao ni tough. Kila game kwao ni finali. Na kila mtu anayekuja pale anampania Simba. Kwa hiyo kupata point 3 kwa goli nyingi, jambo zuri, jambo jema ili kuona katika kwenye hatua ya ligi, kugombania ligi yetu.
Kwamba tuzungumze goli moja la Steven Desse Mukwala. Goli la kisigino bwana. Limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya
Huyu jamaa atafunga sana. Mwanzo walimdharau, walimbeza, wakamwona sio mtu mfungaji, lakini tumeona kuna kipindi alipiga hat-trick kidogo na game ya hat-trick, nakumbuka goli 3.
isiyo na penalti.
Hat-trick alipiga rosha sawa wewe au unajisaulisha.
Naikumbuka hat-trick isiyo na penalti.
Sasa unajisaulisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafunga sana, ni mtu ambaye ni mzuri. Kuna wakati anakuja watu wakajua labda ni Galasa, lakini ubora wake unaonekana. Kadri siku zinazidi kwenda anazidi kuonyesha nini hapo nacho. Jana kafunga goli moja zuri sana, nimeona katika mitandao, kila mtu kampost kwenye magrupu, kienda kwenye Instagram nini, nimeona kila mtu katika yake hapo. Kwa hiyo ni forward nzuri, ni forward ambaye ana uwezo, ni forward ambaye kaa kwenye nafasi anafunga. Ukimwachia nafasi moja anaitumia. Kwa hiyo mimi nasema Simba tupeta mtu. Ni swala ilikuwa ni swala la muda tu na wakati. Unajua mtu unataka umpe muda na wakati. Yaani mtu anapokuja usimbeze na kumchukulia kwa haraka, unajua labda huyu ataweza, labda huyu anaona vipi. Lakini alitulia akaonyesha nini ambacho anacho, kweli kapambana na sasa hivi kweli tunaona magoli mengi ambayo anaofunga Mukwala.
Bana, wanasema hiki kipigo hakikustahili wa Dodoma Jiji. Ni kweli hizi?
Lazima kikistahili, sababu waliongea sana. Simba sasa, Simba anataka apate magoli mengi. Magoli mengi na pointi ziwe nyingi. Kwa hiyo lazima apambane na lazima afunge. Kwa hiyo wao walikuja kwa target labda kupata sare au labda kutufunga, sababu walijua Simba anaweza akamfunga. Lakini Simba walitulia wakaonyesha nini ambacho walipata magoli nyingi kwa ushindi. Ni kipigo ambacho wakitaka wao, na magoli yao yalikuwa sio tu ya Dodoma Jiji, magoli yao yalikuwa ya Young Africans. Baada ya kuacha ujanja ujanja utokea juzi kati hapa makomando kuleta uhuni pale Taifa pale, lakini ya magoli 6 ya kwa wao Yanga walijua, walichungulia. Siku zote hizi timu wanakuwa watu wanachungulia, wakachungulia wakaona mwanangu hii game tutakufa. Tutakufaje? Tutakufa nyingi. Sasa cha kufanya tupige nani hapa nje, tuwapige mangumi, tuite vurumai, wasiingie ile sababu wasiingie uwanjani, game mchezo faili uvunjike. Kwa hiyo watumia akili, waliona mbali. Na mimi kwa ndugu yangu, kama ile game ingechezwa ile game, Simba alikuwa anashinda goli nyingi sana ile game.
Kwamba kama
Kama ile game ingechezwa Taifa siku ile ya tarehe 8, Simba alikuwa anashinda goli nyingi sana, anashinda. Na wenyewe walichungulia, ndio maana wauni wao wale wakaita uhuni na mambo ya kiuni ikapiga ikawa nyingi. Unajua hizi timu wanakuwa wanazidiana. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia bwana, tukiingiza timu hapa mbeleni itakuja kwa balaa, mtihani utakuwa mkubwa. Kwa hiyo walichungulia wakaona. Kwa hiyo mimi naona maana hata hizi goli za Dodoma Jiji zilikuwa wao wenyewe Yanga goli zao zipatikane. Lakini mimi nashukuru, lakini na bado hawajatukimbia, tunao. Mimi na imani TFF watapanga game lini tucheze.
wanasema hawachezi.
Watacheza tu, watake wasitake watacheza tu. Sababu huu ni umeanza wao, huu ni sio Simba. Wangekuwa game wanaitaka wasingeita uhuni. Sawa.
Wewe hujasikia kwamba wanataka kuchukua pointi 3 zile, wanaomba pointi 3 zile.
Sheria kanuni zipo, utaratibu upo. Na lako usipokuja uwanjani kwenye pitch ya mazoezi, umefanyia vurumai, game haiwezi kucheza. Kwa hiyo Simba Walifuata kanuni na utaratibu wakina magoli. Ni watu makini, ni watu bora ambao wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo walivunja makusudi na utaratibu waliujua, kanuni walizijua za mpira zikoje. Kwa hiyo tukifanya vurugu hizi hapa, ili swala litavunjika na game itafanya haitachezeka. Walijua ile game ilikuwa kwao inakwenda kiama. Na bado hichi kiama kipo, waelewe tumejipanga, tuko tayari na msimu Simba anataka ubingwa na atafungwa tu. Na hii game watakuja TFF watakaa chini, wataamua game ipigwe lini. Pointi tatu za mezani aweze kupata. Mambo kama hayo kwenye football hakuna. Chezeni uwanjani kwenye pitch. Mwaka jana duru lililopita Simba ndo alikuwa mwenyeji, lakini Yanga akamnusu. Akaenda uwanjani akafanya mazoezi, akaangalia pitch, game ikachezeka, wakatufunga goli moja la kujifunga. Lakini wao hii game wameichungulia na kaka wangeingia hii game hii.
Kwa ni maafa.
Jamaa wale wameona mbali sana. Wangeingia hii game. Wangeingia hii game hii. Kaka ungetafutana.
Jean Charles Ahoua top scorer kwa sasa.
Naona anapofunga na sasa hivi ndo anaongoza yeye sasa hivi. Ni mwanzo alikuwa anaongoza wa Yanga aitwa nani ule Mzize. Watu wakasema Mzize ndo anaweza akawa mfungaji bora. Mambo bado mechi bado ziko nyingi. Lakini umeona Mzize kakashuka au akaenda juu. Ndio uone mpira uko hivyo. Football ni jambo lote, football ni mchezo wa ajabu sana. Na mimi nakukashia au ndo atakuwa mfungaji bora msimu huu. Ndio atakuwa mfungaji bora wa NBC msimu huu hapa.
Na Dube pale anamnyemelea nyemelea.
Mwache mnyemelee, lakini Ahoua kila game anaua. Ni mtu ambaye ana uwezo, ni Ahoua kila game anaua.
Ahoua
Ahoua kila game anaua. Narudia tena shehe. Ahoua kila game anafanya nini? Anaua. Kwa hiyo kila game kwake anaua, anataka kufunga magoli ili akae juu. Na mimi na imani yeye ndo atakuwa mfungaji bora wa NBC msimu huu hapa.
unaweza ukasema lile goli la Steven Desse Mukwala amelipa lile goli la Chama.
La kisigino la klabu bingwa ile, la mkana ile. Cross alipiga mdogo wangu sasa hivi yuko JKT. Alumega mguu tukamtibia tibia sana hapa katikati, alumega alikuwa na injury ya mguu. Alipiga cross, kisigino akapiga Chama, tukaenda goli la kufunga dimba, na hili goli ndo kafunga Mukwala jana. Tumeliona la kisigino. Kwa hiyo kailipa lile la nani? La Chama. Mukwala mzuri, ni mchezaji mzuri, mchezaji bora na uwezo tumuona, na uwezo wake kila siku unazidi kujidhihirisha kama yeye ni bora. Kwa mimi kwanza kwa mimi nimefurahi kufunga goli nzuri, goli ambayo kila mtu ambaye hajategemea kama anaweza kufunga goli kama lile. Ni goli ambayo mpaka leo linasikika na linasemwa kwa kila sehemu.
Mwamba, tumzungumzie goalkeeper Ali Salim, goalkeeper namba 2 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kaitwa kwenye national team pia. Performance yake ya jana inadhihirisha kwamba kijana anaweza.
Ali ni mzuri siku zote. Ali ni mzuri siku zote. Toka amekuja Simba na mechi nyingi za dabi alicheza, mechi nyingi za ligi za kadhaa alicheza, ana utulivu golini, ni kipa bora. Sema tu kwenye kudaka mnakuwa mnazidiana. Baada ya kuja Kamala kidogo naye ndo kaka kwenye bench tumeona. Lakini sasa hivi kidogo kocha akamwamini, anampa nafasi kila game. Kwa hiyo mimi nimefurahi, ni bado bwana mdogo na nimefurahi vile kuitwa timu taifa, na maana umeona kikosi chako nini kikoje. Kwa hiyo sisi tunamwamini Simba pale hamna kipambovu, hamna. Ali mzuri, Kamala mzuri, yule mdogo naye mzuri, wote mtu ambaye anayepewa nafasi anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo Ali kwangu mimi nimefurahi, na akiwa golini anatulia, ana uwezo ambao kila mtu ambaye anauona, na vile vile wamempa heshima kumwita kwenye timu taifa kwenye taifa lake, na maana ana uwezo na ubora vile vile anao. Kwa hiyo tumtakie kila la heri anapoelekea ili awe bora zaidi. Sababu pale sio siri. Pale sasa kuna ushindano wa ukipa mkubwa sana. Ukiweza kumweka bench Kamala, wewe mwamba.
Nikushukuru sana basi.
Shukrani.